Tunaendelea katika sehemu ya nne. Katika sehemu ya nne ni wakati tutashinda maadui. Kuna njia nyingi ambayo tunaweza tukashinda maadui, lakini hapa tutaona ni njia tatu. Njia mojawapo ya kushinda adui ni kuvaa ngao ya imani. Kuvaa ngao ya imani. Katika Efeso sura yake ya 6 na vesi ya 16. Ngao ni kitu ambacho kinakinga, ni kitu ambacho ni kifaa ambacho kinakinga kwa wale ambao wanaenda vitani. Kwa hiyo tukivaa ngao ya imani tutashinda maadui na tutakuwa washindi. Usisahau kama somo letu ni kuwa mshindi. Jambo la pili, kwa sisi kupata ushindi kwa maadui wetu, yeye aliye ndani yetu, yeye aliye ndani ya moyo wako. Unaona hii njo moyo, na bila moyo hakuna mwili, na bila mwili hakuna roho. Na maandalizi ya moyo yakiwa mazuri, hata mwili utakuwa mzuri. Sasa jambo letu la pili kwa kushinda maadui ili tupate ushindi, yeye aliye ndani yetu. Sijue ni nani ambaye aliye ndani yako. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 na vesi yake ya 4, utaona yeye aliye ndani yetu ni nani? Yeye aliye ndani yetu ni nani? Na katika moyo wako kuna nini? Lakini Ayubu anasema kwamba ikiwa alishinda vita, alikuwa na akili. Katika Ayubu 32 na vesi ya 8, ndani ya moyo wake mulikuwa ukweli. Waraka wa pili wa Yohana sura yake ya 1 na vesi ya 2. Mambo haya mawili yalikuwa ndani ya moyo wa Ayubu. Na akili ni nani? Akili ni Yesu Kristo. Na kweli, kweli ni nani? Kweli ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inatuambia yeye aliye ndani yetu ni nani? Aliye ndani yako ili upate kushinda. Biblia inatuongoza kwamba katika Yohana sura yake ya 14 na vesi ya 22 inatuambia tukimpenda Yesu, ukipenda Yesu, pia tukilishika neno lake Yesu, tukilishika neno la Yesu, sio neno la Mungu, neno la Yesu. Kweli kweli Yesu alikuwa mwanadamu 100% na Yesu alikuwa Mungu 100%. Ukilishika neno la Yesu, ukiliweka ndani, pia Baba atampenda. Ina maana Baba atampenda. Tunaposema Baba ni mwanzilishi, na Yesu alikuwa mwanzilishi katika Yohana sura yake ya 1 na vesi ya 1. Yesu alikuwa mwanzilishi wa kuumba mwanadamu na kuumba ulimwengu. Pia watakuja kwake, watatembea na watakuja kwake. Na wanapokuja kwako hawataishia kuja tu. Pia Biblia inasema kwamba watafanya makao kwake. Hiyo sura inathibitisha 14 Yohana 23. Watafanya makao kwake. Ina maana kwamba yeye aliye ndani yetu akifanya makao, Yesu na Mungu au Mungu na Yesu wakifanya makao ndani yetu, au Utatu Mtakatifu ukifanya makao ndani yetu, sisi tunakuwa washindi. Tunakuwa washindi. Asante.